Suala la baadhi ya vyombo vya usafiri kufungiwa mfumo wa gesi nadhani sio geni sana, lakini tumezoea kwenye magari, ndio sehemu ambayo kubwa vyombo vingi vikuwa vimefungiwa mifumo ya gesi. Sasa leo nakusogezea bajaji ambayo imefungwa mfumo wa gesi, na hii tukiangalia bei za mafuta zimekuwa ziko juu na watu wengine wakiwa wanalalamika kutokana na yale ambayo yanaendelea kule kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Nimefika mpaka hapa maeneo ya Ubungo Car Junction ambapo nimekutana na Saido ambaye ni fundi na amefanikiwa kubuni mfumo huu wa gesi kwenye bajaji kutoka kampuni ya EXOGAS Green Solution. Sasa atatuelezea jinsi ambavyo mfumo huu unafanya kazi, lakini pia tumeongea na dereva bajaji ambaye yeye amebahatika kwenye bajaji yake kuweka mfumo huu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Saido Samson Masaka, ni technician wa mifumo ya gesi kwenye magari na bajaji, lakini pia ni mkaguzi, japo siruhusiwi kufanya hizi kazi kwa wakati mmoja, yani siruhusiwi kufunga at same time siruhusiwi kujikagua mwenyewe. Kwa hiyo huwa nafanya kama assist kwa baadhi ya kampuni ambazo zinahitaji huduma yangu, natoa huduma kwa either kuwapa knowledge kwenye kubadilisha kama mifumo kwenye bajaji hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kampuni nyingi zimejaribu kufanya lakini kimeshindikana, ila mimi nimekuja na majaribio ya baadhi ya bajaji ambazo nimeona inafanya vizuri kwenye bajaji kwenye soko.
Tushazoea kama unavyosema, tushazoea sana kuona mifumo ya gesi inatumika kwenye magari, kwenye bajaji tumeona ni mara chache sana. Unaweza ukatuelezea mfumo mnaufungaje, gharama inakuwa ni kiasi gani na unasaidia vipi bajaji?
Mfumo wa bajaji ni mfumo ambao unahusisha kabureta, tofauti na gari. Gari zinatumia mfumo wa injection kwamba kila silinda inafanya kwa sequential, lakini mfumo wa bajaji pikipiki inafanya kwa kabureta kwamba ina mix gesi na hewa kwa ajili ya kuchomeka kwenye engine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa ambazo tunaongeza kwenye engine ya bajaji ambazo vinasaidia gesi iweze kutumika kwenye engine ya bajaji.
Na labda tofauti ya kwenye bajaji na kwenye gari ni ipi kwenye matumizi ya gesi?
Utofauti wa
Matumizi
ya gesi kwenye matumizi ya gesi kwenye bajaji, naona gesi ni inadumu, yani unaweza ukatumia kiwango kidogo cha gesi kutembea safari ndefu ukilinganisha na mafuta ambao watu wa bajaji wanatumia. Ndio.
Na labda gharama za kuweka mfumo kama huu kwenye bajaji ikoje?
Gharama za kuweka mfumo kwenye bajaji mpaka sasa hivi ambao bado tunafanya tathmini, lakini kwa sasa hivi tunafanya kwa 1,200,000 ambao inahusisha mtungi wa kilo 5.6 ambao kujaza ni shilingi 8,000 na unatembea kilomita 190 mpaka 200.
Kwa hizo kilomita mtu angeweka mafuta labda alitakiwa aweke mafuta kiasi gani?
Kwa hiyo hesabu ina maana kwa mafuta wengi wanaanzia 30,000 mpaka 40,000 kwa siku nzima wanaotumia kwenye mafuta.
Kwa hiyo almost kwa hizo siku ambazo mtu anatumia gesi angeweza kutumia kiasi gani cha mafuta?
Ina maana kama ni kilomita 200, kuna watu wengine, kuna mtu mmoja tumemfungia gesi lakini hawezi akamaliza yote hata kama anafanya siku nzima. Wengine wakijaza leo mpaka kesho, lakini mafuta ingekuwa ameshajaza karibu mara tatu full tank au mara mbili. Ndio.
Na je, usalama ukoje kwenye bajaji ukifungua mtungi?
Kwa mimi mpaka sasa hivi naangalia usalama, kwa maana kwamba bado watu hawajawa na elimu ya kuhusiana na gesi. Kwanza kabisa gesi kikawaida inakaa kwenye pressure kubwa ambayo lazima ukiwa unafunga uangalie usalama kwanza kabla. Lakini pia tunatoa elimu kwa mtumiaji wa gesi kwamba inapotokea shida kuna vitu gani anatakiwa afanye na vitu gani anatakiwa afanye.
Na mpaka sasa labda ni bajaji ngapi ambazo tayari watu wameshakuja hapo kwa ajili ya kuweka?
Mpaka sasa hivi nimeshafunga bajaji tatu, lakini bado kuna wateja karibu 10 ambao wameshalipia, tumewaagizia vifaa kwa ajili ya kuwabadilishia mifumo. Ndio.
Na ndio kama ulivyosema kwamba gharama ni 1,200,000. Na gharama ya kufunga kwenye gari ni kiasi gani?
Gharama ya kufunga kwenye gari huwa inaanzia 1,800,000 mpaka 2,500,000, inategemea na engine size, kama ni 4 cylinder, kama ni 6 cylinder, kama ni 8, na pia ina depend na capacity ya mtungi.
Inaweza ikachukua muda gani mtu akitaka bajaji yake iwekewe mfumo wa gesi?
Kwa bajaji huwa ni masaa 4.
Tunakuwa tumemaliza.
Inakuwa imemalizika. Okay, labda kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikifahamu kuhusiana na issue ya kuweka nanili kwenye, je, mtu anaweza kaendelea kutumia mafuta kama kawaida au ni mfumo mzima unabadilika kwamba utakuwa ni gesi?
Ndio, mfumo ambao tunatumia kwenye bajaji hatufungi, tunaongezea mfumo wa ziada ambao unatumika in case kama gesi haipatikani, anaweza akatumia mafuta kama kawaida. Ndio.
Umesema kuna watu wengi ambao wamejaribu kwenye bajaji wameshindwa kufunga, wewe umefanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwenye upande wa pikipiki vipi?
Upande wa pikipiki bado nafikiria namna ya kuweka mitungi. Kama tunavyojua watu wa pikipiki huwa hawafuati sheria sana barabarani. Kwa hiyo hicho pia ni kigezo ambacho mimi kinanizuia bado kufanya development za kwenye pikipiki kwa watu ambao wanatumia pikipiki za matairi mawili.
Na labda ni kitu gani ambacho umesema wengi wamejaribu wameshindwa, labda ni kitu gani ambacho unahisi walikuwa wanashindwa na wao wameweza kufanikiwa?
Kitu cha ambacho labda nahisi wenzangu wameshindwa ni kwamba hawajajaribu vya kutosha. Mimi nimeshafanya, hii ni bajaji ya nne. Kila siku huwa nafanya kuagiza vifaa vipya kwa gharama, lakini sijakata tamaa. Mwisho wa siku nilikuja nikapata vifaa ambavyo ninaweza nikavifanyia kazi, kwa sababu bajaji ni mfumo ambao unahitaji gesi kidogo sana ukilinganisha na gari. Kwa hiyo unahitaji vifaa ambavyo vitakupunguzia pressure kutoka baa 200 mpaka mil bars. Sasa hicho kitu ndo watu wameshindwa kupunguza mpaka mil bars.
Na issue ya gesi sio issue ya kufahamiki sana, watu wengi wachache wanaijua. Je, uwekaji wake pale inapoisha inakuwaje?
Uwekaji wake pale inapoisha, mpaka sasa hivi tuna vituo viwili ambacho kimoja kipo Tazara na kingine kipo Ubungo. Kwa hiyo hivyo ndo vituo ambavyo tupo navyo. Kwa hiyo kama mtu ameishiwa, kama watu wa bajaji, na tunashauri watu wa bajaji wakishaona wanakaribia gesi inakaribia kuisha, wanatafuta trip ambazo zinaweka karibu na hivyo vituo kwa ajili ya kujaza.
Fikia labda kwa ushauri, labda pia akawa amevutiwa na mfumo, anaweza akawapataje?
Sawa. Kwa akitaka kutupata, ina maana kwa mawasiliano ya kampuni anaweza akatutafuta kwa namba ya 0620320033. Hiyo ni namba yetu ya kampuni ambayo muda wote ipo hewani.
Kwa jina naitwa Emmanuel Abel Sanga, mkazi wa Kijitonyama.
Emmanuel, naona umeweka mfumo wa gesi kwenye bajaji yako. Kipi kwanza kilikuvutia kuweka mfumo wa gesi?
Cha kwanza ni ushindani wa soko wa bajaji, ambao sasa hivi bajaji ziko nyingi, kiasi ambacho wateja inanilazimu mimi sasa nitafute mbinu mbadala ya kupambana na soko la mafuta, kwa sababu soko la mafuta pia katikati yalipanda, nikalazimisha nijichange ili nijaribu kutumia mfumo wa gesi ambao nimeuona ni nafuu zaidi kuliko kitu chochote.
Na labda ukiangalia sasa tangia umeweka mfumo wa gesi na sasa hivi ushaanza kuutumia, tofauti ikoje kwenye matumizi ya gesi na mafuta? Wapi kuna unafuu?
Kusema kweli, kitu ambacho sijajutia hela yangu wala sijajutia kufanya hili jambo au kuanza ni mfumo wa gesi, kwa sababu mafuta nilikuwa natumia kiasi kikubwa, na pia kuna wakati inanilazimisha hata mteja akipungukiwa hela nilikuwa inaniwa ugumu kumpunguzia au kukubaliana na kuwa kishingo upande. Ila kwa gesi natumia hela ndogo na naenda safari ndefu, na pia na uwezo wa kuwa hata siku ikiwa mbaya nakuwa nina amani na nafanya kazi kwa amani zaidi.
Okay. Na labda ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwenye gesi?
Kwa sababu gesi ndo mimi nimekuwa kama ndo mwanga mkubwa wa kwanza, changamoto ni ndogo lakini hazijanifanya nishindwe kuendelea na kazi. Kwa mfano, unapojaribu kubadilisha kwenda kwenye mafuta inachelewa kidogo, lakini unaweza dakika 2 dakika 3 basi unaendelea kutumia mafuta yako. Kama gesi imeisha, kama uko mbali unarudisha silence yako kabisa, unatumia vizuri. Nadhani ndio changamoto sana sana ndio hiyo, lakini hamna changamoto kubwa, ni kubadilisha tu kidogo, lakini jambo ambalo linavumilika kwa dereva.
Na labda abiria wakipanda wakiona mtungi kule, hamna ambao wamekuwa na wakiogopa?
Kwa sababu hiyo ni pia ni changamoto ya pili ambayo kwa wateja, baadhi ya wateja, bahati nzuri huwa iko kwenye kufunika, so ni ngumu kumteja kugundua kwa haraka, labda kwa wateja ambao wanataka kuweka mizigo, lakini kwa sababu tumeweka salama ili simogopeshe, tumefunika na cover kama utaiona kwenye bajaji hapo, ili mteja akiwa anapanda anakuwa na amani kwamba sehemu ya gesi imefunikwa vizuri, Ana pressure yote, na kingine labda uoga tu ni mdogo, lakini elimu ya gesi sasa hivi kidogo naona imekuwa kubwa kwa wengi, kwa sababu wameshuhudia kwenye magari, kwenye mitandao, so kidogo wanaamini kwamba, wanakuuliza tu, wanashangaa bajaji na gesi, bajaji na gesi, so wanaamini kwamba umeokoa gharama kubwa za mafuta.